Kwa wiki mbili sasa, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameonekana kukiimarisha chama chao cha chungwa huku akianzisha mchakato ya usajili wa wanachama kutoka eneo la magharibi ya Kenya hadi pwani. Odinga amekuwa akiongoza hafla ya kukutana na viongozi wakuu wa matawi na kuongoza usajili wa wanachama kutokana na kile kinachoonekana kuwa ni kuongeza idadi ya wanachama wa ODM ambacho kwa sasa kina wanachama milioni 8.2. Grace Ng'ang'a ana mengi zaidi.
Busia ndiyo kiherehere ya chama cha ODM.
Kama njia moja ya kuonekana kueneza umaarufu zaidi wa chama cha ODM, kinara wa ODM Raila Odinga ameonekana kuanza dhamira ya kutia nguvu chama chake na kunawirisha wanachama wake kabla ya uchaguzi mkuu wa chama hicho kwa kukita kambi na kuongoza mikutano katika ngome kuu za kisiasa. Odinga alianza ziara hiyo katika eneo la Nyanza, hii licha ya wapinzani wake wa chama cha ODM kujaribu kuonyesha ubabe wao katika kaunti hiyo kupitia waasi wao.
Chama inatakana wakati mko na nafasi namna hii, watu wanaokohoa wanatoa kila kitu. Kama wewe uko hapa na machafu kwa
Nataka vijana waingie ndani ya chama. Vijana ndio nguzo ya chama. Wamama nataka waingie ndani kwa chama kwa fujo.
Tunataka chama chetu cha ODM kiwe na nguvu kabisa. Saa hii tuko na wabunge 85 katika bunge kule Nairobi na Senate pamoja. Tunataka tuwe na wabunge zaidi ya 150 tukifika bunge la 2027.
Baadaye, kabla ya kuelekea pwani, chama hicho cha ODM kilivuna pakubwa baada ya kupokea wafuasi kutoka chama cha spika wa seneti Amason Kingi, chama cha PAA, hatua kubwa ya kisiasa ambayo itabadili pakubwa siasa ya eneo la pwani.
Na mimi na furaha sana kwamba mmekuja na hata kifunguo mmeleta, na kwamba ile nyumba mmefunga kabisa, hakuna mahali kingi itaingia.
Maisha yangu mafupi ya kisiasa, tendo ambalo limefanyika hapa mimi sijaona siku nyingine, kwamba mmehama na kuhama na vyombo vyote.
Kongole ya hali ya juu sana, kwa sababu mmegonga ndipo nyinyi kama watu wa.
Wakati wa ziara zake eneo la pwani, Odinga alipata nafasi ya kupokea waasi waliokuwa wametema chama chake.
Lakini hata mimi kuna mahali niliingia nikapoteza network, nikarudi kwa baba nikamwambia nimepoteza network, lakini nimerudi nyumbani. So that is the way to go. Ukishajua umekosea, alafu unarudi unagundua kwamba ulikuwa umekosea mahali na sasa ukuwe steadfast, ndio?
Wanachama wenzangu, naomba msamaha kwa moyo wangu mmoja. Nimewakosea najua, lakini hata kama nimewakosea mwana wenu, nimerudi nyumbani nasema poleni kwa ndugu zangu.
Baba, unajua kidogo nilikuwa na tabu na chama ya ODM, na hiyo tabu ikanibidi nikaenda independent, lakini nitakuja tuongee na wewe, nitakuja niongee na wewe, na mimi nataka nikuwe party leader.
Baada ya kukamilisha ziara ya ukanda wa pwani, ODM sasa inatarajiwa kujiandaa kwa mikutano tofauti katika ukanda wa kaskazini mashariki ya Kenya. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.